Tunaishukuru sana serikali kwa sababu tangu mwaka 68 majengo yalikuwa yamechoka sana. Yalikuwa yamechoka, na mwaka 2016 serikali ilifanya mpango wa kukarabati shule kongwe, ambapo Kantalamba ilikuwa miongoni mwa hizo shule. Kwa sasa shule ni rafiki kwa watu, kwa wazazi na wanafunzi kwa ujumla.
Shule ya sekondari Kantalamba nilipofika 2016 kujengwa kidato cha kwanza, ilikuwa mazingira yake yalikuwa yako vizuri kimiundombinu, majengo yalikuwa hayajakarabatiwa, yalikuwa yamechakaa. Lakini kufika mwaka 2017 nilipokuwa kidato cha pili, majengo yaliweza kukarabatiwa.
Nipende kushukuru ya kwamba baada ya kufika hapa shule mazingira ya kujisomea hayakuwa mazuri sana, na baada ya shule yetu kufanyiwa ukarabati imeonekana kwamba shule imekuwa vizuri sana, kwa sababu wanafunzi sasa hivi tunaweza kujisomea vizuri, na wanafunzi wote unavyoona tunaweza kufaulu mitihani yetu vizuri, kwa sababu zamani kabla shule haijafanyiwa ukarabati miundombinu hasa ya umeme pamoja na maji vilikuwa sio vizuri, kwa sababu maji yalikuwa hayapatikani kiurahisi, kulikuwa na kipapu tu ndo kinatoa maji, lakini sasa hivi kuna mabomba mengi sana ambayo yanatoa maji, na pia shule kama mnavyoiona shule imependeza sana. Shule ilivyofanyiwa ukarabati kuna mazingira mazuri sana kule jikoni ambayo yanamwezesha hata mwanafunzi kupata chakula vizuri. Nipende kuishukuru serikali ya Mheshimiwa Joseph Magufuli ambayo sasa imeweza kutuwezesha sisi wanafunzi kwa kukarabati hii shule, tumeweza kufanya vizuri katika masomo yetu.
Mimi napenda kumshukuru Rais Magufuli kwa ukarabati aliofanya katika shule yetu hii, kwa sababu ametusaidia sisi watu wenye ulemavu. Hapo mwanzo tulikuwa tunapata changamoto sana na shida kubwa katika mazingira yetu haya, kwa sababu mazingira yalikuwa mabovu sana. Ukiangalia katika mazingira haya kulikuwa na ngazi ngazi nyingi. Ukiangalia katika shule yetu tunaoishi hapa ni watu wa aina mbalimbali na wenye ulemavu mbalimbali. Kuna watu wenye ulemavu wa viungo, kwa walikuwa wanapata shida sana kupanda katika zile ngazi. Kwa hiyo sisi napenda sana kumshukuru Rais wetu Dr. John Magufuli kwa kufanya ukarabati huu.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.